Wa aina hiyo, hakuna siku Mtanzania mmoja mmoja atagongewa hodi mlangoni kwake kwamba tunakudai shilingi hizi kwa sababu nchi yako ilikopa. Haipo siku hiyo. Hivi ni vitu vya kitaasisi na vinaangaliwa kutoka kwenye mapato ya serikali. Malipo yake yanatoka kwenye mapato ya serikali. Hakuna siku Mtanzania atafuatwa aambiwe wewe una ng'ombe wengi sana, toa moja tulipie deni la taifa. Haipo siku hiyo. Inalipiwa kwenye, ndo maana ni serikali, kwenye mapato ya serikali. Kwa mapato yanavyokuwa ya serikali ndicho tathmini inafanyika, na hapa ndicho tunachokiangalia. Lakini la pili pia ni jambo ambalo si la kiungwana kukaa kusema rais amekaa miezi 9 amekopa. Marais hawakopi, ni serikali. Hili si jambo la familia, hili ni jambo la nchi. Ndio maana yeye katika miezi 9 yake aliyokaa, kila mwezi analipa zaidi ya bilioni 800 kwa ajili ya madeni, madeni mengine ikiwa awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, na haya ambayo yatakuwepo. Ni madeni ya nchi na ni madeni ya serikali, lakini si deni la familia moja moja. Sasa ukiwa unataja tu kwamba rais wa awamu ya tatu alikopa akajenga uwanja wa ndege, alipoondoka aliondoka na uwanja wa ndege ule. Ukisema ninyi mlioko mtalipa deni hilo, ndio ninyi mliopo pia ndio mnaotumia uwanja wa ndege. Aliondoka hata tumia uwanja wa ndege, ndio. Kwa Mheshimiwa Rais, wale wasiotambua kwamba unafungua uchumi ili watoto wao wapate ajira wataendelea kuyaelewa haya unayofanya. Siku ukifungua uchumi, biashara zikakua, watoto wao wakapata ajira. Utakapoiunganisha nchi yetu ikapata fursa, uchumi wetu ukakua kwa ajili ya kufungua hii miradi, watatambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kilikuwa na faida gani. Lakini pia unapotengeneza uwekezaji huu wa kupeleka watoto wote wawe shuleni, au watoto watakwenda kuijenga nchi yetu hii, siku nguvu kazi yetu itakapokuwa kubwa, wataweza kutambua kwamba hiki ulichokuwa unakifanya kina maana gani. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema haya